Na tumekutana na Bistar, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitoa sana kwenye shughuli za wenzao, ikiwa ni msiba, ikiwa ni sherehe. Kwanza heshima yako.
Maraba mzima.
Niko poa, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Nimefurahi pia na mimi.
Bana, umekuwa ukijitoa sana kwenye shughuli za wenzako. Leo mastaa sio wengi sana, lakini wewe umeona lazima ufike. Ni kitu gani haswa ambacho Nisha anacho special na kuona lazima uje umsupport?
Mimi unajua kwenye industry mimi ni mkongwe, kwa hiyo wanaokuja wote ni wanangu, ni wapenzi wangu. Kwa hiyo iko hivyo, nimekuja kwa ajili ya msanii mwenzangu, mimi ni kama mzazi wake, ni kama kipenzi chake, mfanyakazi mwenziwe, yani nimekuja kwa ajili hiyo. Mimi kila mtu kwangu ni special.
Bistar, dhana zimebadilika sana. Zamani ilikuwa ni nadra sana kuona mastaa wanafunga ndoa, wanaoa ama wanaolewa, lakini kwa sasa hivi imekuwa kama kawaida hivi. Unafikiri kwa nini?
Ufanyaje?
Dhana zimebadilika sana. Zamani mastaa ilikuwa kuingia kwenye ndoa ilikuwa shughuli kidogo, lakini kwa sasa imekuwa rahisi. Mastaa wanaingia kwenye ndoa na imekuwa sawa, watu wanaingia kwenye ndoa na shughuli zao zinaenda.
Mimi nafikiri toka zamani walikuwa wanaoana, ila hawakuwa wanafanya labda mapromo makubwa nini na mpaka nyie mkajua. Naona iko sawa tu. Mbona walikuwa wanaolewa?
Okay, haina noma. Na tukizungumzia sasa na hususan harusi nzima hii hapo, umeonaje ya Nisha?
Ni nzuri kwa kweli, kuanzia ndoa mpaka sherehe ni nzuri, iko vizuri.
Gani hasa ambacho kimekufanya umeenjoy sana?
Nimefurahi kwa maana kwanza vyakula, watu kwenye ukumbi wamechangamka, alafu bi harusi mwenyewe, kwanza bi harusi ndo amenifurahisha sana. Yaani ameingia sehemu ambayo unajua kabisa hii kitu amependa, na bwana harusi pia.
Hii couple ulikuwa unaifahamu before?
Sijaifahamu.
Kwa shemeji yetu tumemwona leo.
Nimemwona leo.
Okay. Ikiwa ni mara ya kwanza naingia kwenye ndoa, wewe ni mtu ambaye umemzidi umri, lakini pia nadhani umepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano. Ni vitu gani ambavyo unamshauri Nisha kama mwanao, kama mdogo wako?
Mimi namshauri alichokiamua basi kiendelee, maisha na maisha. Waendelee kupendana.
Mama, tupo kwenye ndoa?
Mie tena nina mume wangu bwana wewe.
Okay.
Na watoto watatu, mjukuu mmoja.
Usiniambie. Hongera.
Umri huu tena nisiolewe jamani, sitakuwa mtu mzima ovyo. Tayari jamani, tayari.
La mwisho, nimesikia unajua maneno ya wambea bana.
Mungu wangu. Yaani
Wambea wananiambia bana, Nisha kama amemsusia hivyo Bongo Movie wenzake.
Umbea huo umeusikia wewe. Mimi naona hamna chochote.
Na hapa tumekuona wewe tu Bongo Movie mwenzake.
Mmeniona mimi jamani, sio na mumjui. Jamani, hebu.
Sasa si wawili na si hapa madam.
Tumekuja wengi tu.
Siwa Kikala.
Mpaka maproducer wamekuja bwana.
Mko wengi. Mmemsusia shoga, wamemsusia.
Sikiliza.
Sikiza wewe.
Ni majukumu, unajua? Sikiliza. Ngoja tuongee. Ndio mimi naitwa Siwa Kikala, mtoto wa mzee Kikala. Unajua inawezekana labda walivyoongea swala la ndoa, yani walivyoalika kuhusu ndoa, na wengine walikuwa na majukumu yao mengine. Kwa hiyo hilo ni tatizo la kiufundi.
Okay.
Kwa hiyo watu kwenye majukumu mengine, sio kama wamemsusia, hapana.
Majukumu ndio hata ndoa kuja kwenye ndoa ya Nisha, Bongo Movie wenzenu wanaolewa, wamekuja Bongo Movie wawili tu. Wewe na Bistar kweli?
Sisi jeshi la mtu mmoja, sisi wawili kama milioni 10.
Okay.
Tunatosha.
Au Nisha?
Tumecheza, tumefurahi, tumewakilisha wenzetu.
Siwa, tumeona kwa sasa hivi kumekuwa kuna makundi mengi sana ya waigizaji. Pengine hayo ndo yanatengeneza huu tofauti ambao tumeuona leo. Mmekuja nyie tu, yani wale watu ambao mlikuwa mnashirikiana nao kwa karibu ndo hao ambao mmekuja. Haya makundi yanaongea nini kwenye tasnia nzima ya filamu?
Sisi hatuna makundi, mimi najua sisi wote tuko kitu kimoja. Labda nahisi kama nilivyoongea mwanzo ni ubizi wa kazi. Lakini sio kama kwa labda amemsusia shughuli, hapana. Ni ubizi wa kazi nahisi hivyo.
Na vipi mahudhurio ya Nisha kwenye shughuli za watu wengine?
Sijajua mimi shughuli ya Makabila alikuja, mdogo wangu alikuwa anaoa. Nilimpa kadi akaja shughuli zote. Kwa na mimi ndio maana leo nimekuja nimelipa fadhila.
Sawa, tunajua sasa timu Kombolela hamnaga shughuli ndogo. Na tayari Kombolela imeisha, ni kitu gani kingine ambacho kinakuja?
Tuko kwenye hatia sasa hivi. Hatia ndio habari ya mjini sasa hivi. Yeah.
Unafikiri kwa nini mmekuwa mkifanya filamu ambazo zinashika sana mtaani zaidi?
Yaani tunavaa husika. Ukivaa husika lazima ushike. Yeah.
Unajirate kama namba ngapi katika watu ambao wanafanya hizo filamu za Kiswahili sana?
Tuko namba 1.
Okay.
Yeah.
Sifa ya dada wa Uswahili, sifa ya dada ya, I mean, sifa ya Mswahili, sifa ya watu wa Swahilini ni zipi?
Wewe ziko nyingi sana hatuwezi kumaliza tukizungumzia. Lakini kitu cha kwanza upendo. Waswahili wana upendo sana. Sisi tunapendana.
Ndio maana tuko hapa.
Niliwahi kuzungumza na Ndindi Skoko akanambia sifa ya watu wa Buza, kwa sababu nyewe mmejitengea place yenu kwamba Buza ndo kwenu, au sio? Kunafungwa kabisa droni na mtu akija mpya ama mgeni anakuwa anatambulika kirahisi. Hebu tuambie sifa ya watu wa Buza kwa upande wako ni watu wa aina gani?
Buza ni watu ambao wanajichanganya maisha yote wapo. Ya, hawaogopi maisha. Maisha ni kujaribu, unaogopa kitu gani?
Tukiachana na maisha ambayo tunamuona Siwa iko nayo kwenye tamthilia ambazo tunamtazama, ni mtu aina gani kwenye normal life?
Mcheshi, anapenda watu, hana shida. Kila mtu yeye mtu wake. Ya, niko hivyo.
Bana, tunafurahi sana, tunashukuru kwa time yako.
Asante sana. Kikubwa ni kwamba tumuombee mwenzetu. Nisha amepata ndoa. Japokuwa hii ndoa ni kama maji ya jioni. Ni mtu ambaye sio kwamba mkubwa sana, lakini amepata ndoa na akili timamu. Kuna mtu anaolewa na miaka 18. Hajui maana ndoa. Ndoa Nisha anajielewa. Yaani ni mdada mkubwa. Ina maana ataifanyia vizuri ndoa yake, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kibaya na kizuri.
Maji ya jioni vipi hapo? Yeke sawa.
Kauli zetu za Buza huko, kwamba mtu ambaye kidogo umri umeenda lakini sio kivile. Si unanielewa? Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa pale unavyoona Nisha amemzidi mzee baba umri au
Yule baba ni mkubwa, Nisha mdogo, ila Nisha ni mwili tu. Mwili wake tu ni mkubwa, lakini yule baba ni mkubwa, Nisha mdogo.
bana, wai Buza sija kukuteka.
Bwana, tuko pamoja, usijali.